Hello mambo, karibu Hello Happy TZ. Asante kwa kuendelea kuniunga mkono. Kama unaniangalia kwa mara ya kwanza, karibu sana na usisite kubonyeza neno subscribe, ni bure ndugu zangu. Bado sijatimiza vigezo vya YouTube. Naombeni mniunge mkono. Subscribe ndugu zangu, eh? Haya basi, leo nimerudi na hii kitu. Nilisema kaka yangu EBM Scholars anatoa huduma ya mashauriano kwa wale wote ambao wanataka kwenda kufanya kazi nje au kwenda kusoma. Sasa kuna video ameipost hapo juzi, nitaweka link hapa chini, nenda kaisikilize vizuri. Ni kwamba mtu anavyofanya huduma ya consultation au mashauriano, maana yake ametoa namna za wewe kumfikia yeye, sio kienyeji. Ndugu zangu, tuelewane hivyo. Kuna muda tunatakiwa tuwe serious. Wewe unaenda kwenye YouTube channel, unaangalia video, una comment chini, unasema jinsi gani ya kupata kazi, na ameshatoa namna za kumfikia. Tuweni serious. Guys, what I am trying to say is I had posted one of the videos saying that my brother EBM Scholars is doing consultations for those who wants to go and study abroad and work. And there is a video, I'm going to put a link down. He has put the means of you to reach him. It is sad that people go and watch the video and comment down like they are looking for job through YouTube. Watch the video, use the means that he has put. It's not like informal. Go watch properly, listen and use the means like emails, like WhatsApp number he has provided. Don't be like, ah, I'm sorry for my English, I am also learning. Nasema samahani kwa kizungu changu na mimi pia najifunza. Nakushukuru kama umeangalia hii video, tafadhali naomba usubscribe. Thank you for watching and kindly subscribe to my YouTube channel guys. Support me. I have many videos na video nyingi nyingi sana humu ndani. Naomba usubscribe. Unataka mpaka nilie? Do you want me to cry? Oh, see you soon guys, and I wish you all the best. Those serious people, my brother is not for joke. He's going to help you. Nasema wale ambao mko serious, kakaangu watania anaenda kukusaidia. Kwa hiyo basi kuwa serious basi. Tuonane baadaye. Usichukulie personal.